Asante RC. Waziri wetu wa Interior Professor Kindiki, viongozi wote wa serikali wale wako hapa, wananchi wa Isibania, wananchi wote wa Kuria West, hamjambo? Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa wao, tuseme Bwana ni mwema. Asanteni sana. Waziri, mimi nasimama hapa mbele yako kwa kusema hakuna usalama hii Isibania kabisa. Waziri, nasimama hapa kusema Kuria mzima kuna matatizo ya usalama. Waziri, ukiona mimi na nikikwambia leo hapa Kenya unakuta kuna maandamano kila mahali, lakini ukija Kuria unakuta ni watulivu sana. Na ukiona Wakuria wameamuka wameanza kuandamana, iko shida. Na hiyo point nataka kusema waziri moja hapa. Hao MCAs wote wameongea hayo mambo, umeona yule Peter Chacha amesoma hapa. Waziri, mimi nimekaa bunge na wewe tamu mbili, umekuwa waziri na kufahamu vizuri. Nimejua yale umeweza kwenda ukatenda kule mahali kuna vita mbaya na mambo yameanza kunyoroka. Kwa hivyo nikikupa pongezi waziri, mimi nataka, nilikuwa hapa nikaahidi watu wa Kuria hapa Jumapili, mkutano ulikuwa mkubwa sana na nilifanyia kwa lami, kila mtu alisimama na akanisikiliza. Waziri, nashukuru sana kwa kuwa wakati nimeleta malalamishi huko kuwa ulete usalama hapa, wewe ndio kusema hapa, na rais mwenyewe anatambua hii Kuria kabisa, na anajua wewe anapata kura kutoka hapa. Wakuria wakiwawa, nani atakuja mpigie kura? Nikisema hayo yote namaanisha waziri, leo ukitoka hapa, yale hayo wananchi umesikia yamesomwa hapa, mimi sitaki niandamane na hao wananchi. Vile wamesema kuwa uanzie OCS mpaka yule wa chini aende, ukitoka hapa wewe umeenda. Wananchi, hivyo ndio mnataka? Hebu nione mikono. Bas, waziri, mimi ni mbunge wa eneo, nimeweka sahihi kuwa wale ofisa wananchi wametaja wote waende, si ndio hivyo mmesema? MCA amesema kuna wasita wamebaki. Waziri, fanya hekima kuwa, kwa sababu kama umehamisha OCS, umehamisha hao wengine wote wafanye nini? Hivyo ndio mnataka, si ndio? Waziri, hujua hao ndio wapiga kura wangu, ndio wameniajiri kazi leo hii, na tuko serikali, si ndio? Waziri, niliambia hao watu nikitoka hapa Jumapili amani itapatikana hii Isibania, ili hao watu waniamini. Na niliwaambia, wangapi wanakumbuka? Niliwaambia nitaleta PS wa Interior hapa ama waziri wa Interior. Hao wasipokuja nitaleta rais mwenyewe hapa. Nilisema. Sasa kama waziri amekuja, kuna haja mimi niongee mambo mengi? Si atatekeleza? Eh? Mimi nilisema namna gani? Si nilisema akitoka hapa alete majike ahamishe hao watu kabisa. Waziri, nataka kusema hivi. Ni mambo matatu, si moja nimemaliza. Waziri, ya pili, nasema wale maaskari utaleta hapa tayari OCS ameingia. Tunataka usalama, tunataka ile quick response team iletwe hapa Isibania. Wale ambao wakisikia hata mama analia kwa nyumba, hata kama anachapwa na bwana, wako kwa hiyo mlango.
Si namna hiyo? Si mnataka hivyo? Hata kama ni bwana anapiga mama kwa nyumba, wako tunataka amani. Hata kama ni bibi kwa nyumba, pewe mapenzi na kila kitu na watoto wawe na upendo. Hatutaki vita, si ndio? Hatutaki vita ya maaskari kamwe. Waziri, tunakuomba, kitambo kuna wakati patrol ilikuwa inatembea hapa maaskari wale wa uniform, na tunataka wale wameficha ile vitu zao, mtu akileta maneno hivi wako na yeye, si ndivyo tunataka? Waziri, tunataka tuongezewe vituo vya polisi, na hii vituo vya polisi mimi siombi hizi posti hapa, nasema na nilitangazia hawa watu, ninakuomba nikinyenyekea, mimi kama mjumbe, najua hii serikali ni ile iko na uwezo, si ndio? Kila ward mimi naomba iwe na OCS, si ndio? Kila ward iwe na nani? Iwe na OCS. Kama ni Nyamusanza kwa Musoko kule Makerere ward haina OCS, tuwekewe OCS na maaskari. Huku Ikerege hatuna OCS, Ikerege ward hatuna OCS, iweko OCS na maaskari. Huko Kehancha iko na OCS na iko na hospitali. Waziri, mimi nitahakikisha ukitupa haya OCS hapo, mimi nitajipanga hizo ofisi vile nitahakikisha kuwa hao watu wanaishi vizuri, si ndio? Kwa hivyo mimi nakuomba hayo, ukitekeleza hiyo na tutakuwa na usalama kabisa. Waziri, mimi najua wewe ndio kila kitu sahihi. Hao nataka utugazetie hiyo police station, ili wakati hata polisi wanachukuliwa huko kila ward askari watachukuliwa. Ama unasema namna gani? Si namna hiyo? Kama ni AP watachukuliwa huko, Kenya Polisi, jeshi kikuja, ugazeti hizo unit wakuje, tuhakikishe kuwa hao vijana kwa sababu wanakosa ajira, wengine wana madigrii hapo, wakikosa kazi wanaanza maneno maneno, si namna hiyo? Kwa hivyo sitakuwa na mengi waziri, mimi najua wewe na sisi, ama wewe na mimi na Hasala mkuu, sisi ndio tuleta hii jambo ya kusema kusema na kutoa. Mimi nimesema na wewe utasema, mimi nitatenda na wewe utende. Namalizia nikisema kwamba nakukaribisha kuwa hapa na uhakikishe kuwa wakati unaenda kule kwingine umonitor huko kabisa. Asante sana na kushukuru kuwa uliitikia mwito. Si mnajua kesho ni Madaraka Day na yeye ndio kila kitu, si ndio? Usalama wote hata inatakana kuwa huko Embu, lakini tumia tayari mimi nimeondoka naenda Isebania, twende pamoja. Nikamwambia mimi tayari niko kwa airport, nilikuwa nasubiri saa 12 kamili. Mimi nilikuwa nimeamka nikasema huyu mtu akiniacha kweli, si mngenielewa? Ati ameamka na ndege na mimi sasa natembea chini, ningewezana? Kwa hivyo alinibeba na tumekuja hapa, amesikia mambo yenu hapa Kuria. Hakuna maandamano. Hii Kuria wakati wa vita hata 2007 ndio ilikaribisha hao wafanyabiashara wote kutoka Migori, kutoka Rongo, wengine Kisumu, wakakuja hapa. Waziri, wakati tukiwa juu uliona vile Isebania ni kubwa na ina wananchi wengi sana. Asanteni sana, ubarikiwe. Na wakati wa nini hapa kuwa wazi kabisa na uhakikishie hao watu kuanzia leo usalama utakuwepo. Asanteni sana wananchi wa Isebania. Hebu nione makofi ya waziri kuja hapa. Asanteni sana, karibu.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tuko na